Ndani ya mwezi mmoja wawe wamelishughulikia. Kama ni kufuta kesi wafute, waisimamie ifutwe, halafu walete mezani. Ardhi zote ziko chini yangu, mimi nitajua namna ya kuikata hii ardhi iliyobaki. Kwa hiyo hazina yuko chini yangu, waziri wa fedha yuko chini yangu, hawa wakashughulikie, wakakutane na mwanasheria mkuu, wakakutane waziri wa viwanda yuko hapa, mtu wake hatuwezi tukampa kiwanda halafu akaanza kushtaki raia wangu walionipigia kura. Hii ardhi kama amepewa na serikali hii ya Magufuli. Huwezi ukampa kitu mtu, umpe mtoto wako akaoe afaidike huko halafu aje wanamtesa, si unamrudisha nyumbani. Sasa nimeona nisitoe majibu hapa. Hawa wahusika wote wakashughulikie hili ndani ya mwezi mmoja.
Wakati huo huo, ameonyesha kuchukizwa na michango anayochangishwa wananchi katika shule za msingi, shule ya msingi ya Mahenje kuchangia ujenzi wa shule hiyo.
Constancia Mbalwa, mpaka sasa tumekusanya 1,400,000.
Mmechanga kwa muda gani?
Sasa hivi leo ni siku ya 5.
Ni 1,100,000 tu na 400,000.
Ndiyo.
Hata ninyi hamchangiagi hizo 25,000? Mmechanga ngapi? Unayo orodha ya wachangiaji?
Ndiyo.
Ni 1,000,000.
Waliochanga mpaka sasa, kwa sababu mchango wa 25,000 ni mpya, tumeanza Jumatatu, mpaka sasa tumekusanya 1,400,000.
Zamani walikuwa wanachanga kiasi gani?
Kabla ya huu mchango tulikuwa tunachanga 3,000 kwa kila kichwa.
Sasa kwa nini mmeongeza milioni 25? 25,000. Sasa kuanzia leo changa hizo hizo 3,000 hizo hizo walizokuwa na changa. Nisikilize. Hizo hizo zilizobaki zingine nazichangia mimi. Nazichangia hapa shilingi milioni 5.